Katika hadithi inapokelewa na Waislamu kwamba mmoja katika masahaba alipokufa akawa anazikwa, watu wakawa wananong'ona kumtaja vizuri. Mtume alisema qad wajaba, qad wajaba, limethibiti hilo, limethibiti. Kwa sababu binadamu ni mashahidi wazuri wa wema wa mtu. Kwa hivyo Mtume aliposikia kwamba wanamtaja sahaba vizuri, Mtume akatambua aliishi na watu vizuri. Mtume akasema hilo limethibiti, limethibiti. Na ilipotokea siku moja katika masahaba amekufa sahaba mwingine, wakanong'ona masahaba wakamtaja vibaya. Mtume aliposikia akasema maneno yale yale, limethibiti, limethibiti. Kwa sababu nyie umma ndio mashahidi wa wema wa mtu, na watu kutambua wema wako ni kwamba umeishi nao vizuri. Tuko hapa kumtaja Mtume na tunamtaja Mtume kwa wema, na sisi kila mmoja katika sisi ajitahidi aache utajo mzuri katika kumwiga Bwana Mtume. Na ndio utaona katika Qur'an, wadhkur fil kitabi Idrisa, wadhkur fil kitabi Ismail, wadhkur fil kitabi Maryam, wadhkur fil kitabi kadha. Wakumbuke hawa, wataje hawa, wataje. Na ukisoma mbele utaona innahu kana sadiqal wa'd, innahu kana siddiqan nabiyya. Sio swala la utajo tu, utajo katika wema, sadiqal wa'd, siddiqan nabiyya, ndio utajo Mungu anaupigania huo utajo mzuri. Kwa nini tumtaje Ismail? Kwa nini tumtaje Ibrahim? Kwa nini tumtaje Maryam? Kwa sababu ya tabia njema walizokuwa nazo. Sote tunahitajia tusemwe vizuri, tutajwe vizuri, tuwe na nafasi katika jamii hata kama tukiondoka. Sasa.